Nikalazimika kutembea umbali usiopungua kilomita 1062 nikivuka milima na mabonde, na hapa nazungumzia kutoka Kyerwa mkoani Kagera mpaka kanda ya kati Dodoma aka Idodomia. Lengo ni kuzungumza moja kwa moja pamoja na Bi Anatropia Theonest, na nikabisha hodi kunako shule ambayo inamilikiwa na mbunge huyu. Lengo ni kujua mengi kutoka kwake.
Shukuru sana madam, na nimefarijika pia kuwepo hapa. Yes madam, tumekutembelea na binafsi kutokea H Media pamoja na redio ya Jamii Fadeco tumewiwa kabisa kufanya ziara ya kufika hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na wewe mengi ambayo yanakuhusu wewe. Kwa kimsingi nipende pia kufahamu mengi kutoka kwako. Mtazamaji wa H Media na msikilizaji ambaye anakusikiliza hivi sasa wanatamani kufahamu tunapomzungumzia Bi Anatropia Theonest Owenyesiga ni nani?
Owonyesiga.
Owenyesiga. Ndio.
Naam, karibu sana. Naitwa Anatropia kama nilivyojitambulisha.
Ndio.
Mimi ni mkurugenzi wa Anglo Junior, ambayo Anglo Junior ni kampuni. Hii ni shule ambayo inaendeshwa chini ya kampuni ambayo pia ina wabia wawili. Kwa maana ya it is a shareholder company. Kwa hiyo niko mimi lakini pia nina mwenzangu ambao ndo tunaendesha hii shule. Shule yetu iko Dodoma, wa Dodoma, kata ya Ihumwa, mtaa wa Ihumwa. Au ni jirani na Iyumbu. Ukitoka Iyumbu tunatenganishwa tu, kuna korongo hivi ndio inatenganisha kata yetu na kata ya Ihumwa. Kwa hiyo tuko karibu sana na Iyumbu, na upande mwingine tunapakana na chuo kikuu cha UDOM. Shule yetu ni ya kisasa sana. Nadhani kama umepata nafasi ya kupitia kwenye miundombinu Utaona shule yetu ni ya kisasa sana.
Nadhani utatupitisha baadaye.
Kuanzia miundombinu kuja mazingira, lakini pia utoaji wa elimu. Mimi pia ni mwalimu, pengine unaweza ukawa ni kitu ukifahamu. Mimi nina Bachelor of Arts in Education pamoja na Political Science nimefanya, lakini ualimu ni passion yangu. Mimi nimefundisha. Kwa hiyo katika mambo yote ambayo nimeyafanya, nilikuwa nahisi kwamba kuna kitu kimoja nimekimisi ambacho ni swala la kuwekeza katika elimu.
Ndio.
Kwa hiyo nimewekeza au tumewekeza katika eneo hili kwa lengo la wanasema ku bridge the gap, kuondoa ule mwanya uliokuwepo kati ya elimu zilizopo na kitu watu walichokuwa wanataka kukitoa. Shule ziko nyingi, English medium ziko nyingi. Mimi mwenyewe na watoto wanasoma na kabla ya watoto wajaanza kusomea kwenye shule yangu nimewasomesha maeneo mengine.
Ndio.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nakiona kina miss. Mtoto anaweza akawa anafanya vizuri kielimu, mtoto anafanya vizuri kila kitu, lakini kimaadili hayuko vizuri. Au anaweza kuwa anafanya vizuri darasani anaandika, lakini ukitaka kuongea naye, ukimpa maswali ya ufahamu, ukitaka ajieleze, unamwona kwamba kuna kitu kinakosa. Kwa hiyo sisi tumekuja kuondoa hiyo gap iliyokuwepo katika elimu. Tunawafundisha watoto kufikiria, kutumia akili zao, kuwa wadadisi, kuwa wagunduzi. Tunawafundisha kuwa huru kutumia akili zao kufikiria badala ya wao kukalilishwa darasani kwa ajili ya kujibu mtihani. Ukipata nafasi ya kuongea na mmoja wa wanafunzi wetu, unaweza ukagundua tunawafundisha nini. Kujiamini, kujieleza, lakini kutumia akili zao na sio kukalilishwa ili waweze kutoa majibu wafaulu mtihani. Kwa hiyo Anglo Junior ni shule ya ndoto yetu. Anglo Junior ni shule ya ndoto za wazazi. Ninaamini watu ambao wanafundisha au wanasomesha watoto hapa wanaweza kuambia tofauti ya hii shule na shule nyingine.
Okay. Sasa na pengine nipende pia kufahamu kutoka kwako. Maisha yako nje ya siasa yakoje?
Mimi ni mama wa watoto watatu. Pengine unaweza ukawaona watoto wangu hapa. Nikiwa ofisini, kazi yangu kubwa huwa naifanya nikiwa nawaona watoto.
Ndo hawa.
Huyu ni mmoja kati ya watoto wangu ambaye kwa sasa yuko form 3, ni firstborn wangu. Lakini nayo huyo ni mdogo kabisa, anaitwa Karne, na yenyewe yuko anasoma hapa Anglo Junior, lakini nao mwingine huyo hapa Linet. Kwa mimi ni mama wa watoto watatu, lakini ni mke, mimi ni mke wa mwanaume mmoja. Kwa mimi ni mama, ninafanya kazi za nyumbani, mimi ni mjasiriamali, Mimi ni mpishi mzuri. Mimi nimewahi kumiliki bakery, mimi na bake, yani nasema mimi ni mmoja kati ya wapishi wazuri wa mikate, keki, biskuti, zile wanaita pastry. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo naifanya vizuri sana. Nikipika nyumbani kwangu, nikipikia pilau sijui kama utaisahau. Kwa hiyo
Bila shaka leo nitaonja hiyo pilau. Ndio.
Mimi pia ni mpishi mzuri, mimi ni baker, lakini pia mimi nafanya kazi za garden. Nadhani umeona nina nafuga kuku. Nina mazingira hapa. Utaona mimea mazingira unaona, wakati mwingine napata nafasi ya kumwagilizia, kupanda maua, kusimamia maua. Lakini pia mimi ni mcheshi, mimi ni mpenzi wa mpira, mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba. Sio shabiki tu, mimi nina kadi ya Simba. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Simba.
Halali kabisa wa Simba Sports Club.
Mimi ni mwanachama, I mean, mimi ni mpenzi wa timu ya Arsenal. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Real Madrid. Lakini pia mimi ukija bungeni, ukiachana na mambo yangu, pia mimi nimekuwa mbunge, mimi ni mkimbiaji mahiri.
Mwanariadha.
Mwanariadha. Katika mashindano ya Afrika, nadhani ungenikumbusha ningekuja na medali, nadhani nina rundo la medali.
Hongera sana.
Mimi ni mshindi wa kwanza katika mita 1500, ni mshindi wa kwanza katika mita 800, ni mshindi wa kwanza katika mita 400, miaka yote ambayo nimekuwa mbunge, miaka
Ni mwanamichezo wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mimi nacheza basket, mimi pia nacheza netball. Kwa hiyo mimi ukiachana na yote hayo ambayo unayajua, mimi pia ni athletic, ni mwanamichezo.
Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Kwa nini uliwaza kujihusisha zaidi na siasa na sio kujihusisha zaidi na kazi ya ualimu ambayo umesomea? Nini kiko nyuma ya pazia?
Tunafanya kazi ya ualimu, lakini tunachofanya kinaamuliwa na wanasiasa.
Ndio.
Kuna wakati mwingine unaweza kuona kuna maamuzi yamefanyika, ukadhani pengine ningekuwepo ningeshauri tukaboresha hivi. Kwa hiyo kama tunahitaji mabadiliko, tunapaswa kuwa sehemu ya mabadiliko, au tunapaswa kuwa source ya mabadiliko. Uwezi ukakwepa siasa katika maisha kila siku. Kwa mimi niliingia kwenye siasa kwa sababu nilitaka kuwa sauti. Nilitaka kuwa sauti ya kina mama. Mimi ni mama kama nilivyosema, lakini nimeona kumekuwa na changamoto nyingi kwenye jamii tunazokuwa nazo. Kwa hiyo mimi niliona kuwa kwenye siasa nitakuwa sauti yao. Lakini pia utatambua mimi nimekuwa mbunge viti maalum mkoa wa Dar es Salaam, nikiwasemea kina mama wa Ilala, lakini baada ya yote nikiwa bungeni nikagundua kwamba kumekosa sauti ambayo ni sauti halisi ya watu wa Kyerwa ambako ninazaliwa mimi. Kwa hiyo ndo nikabadilisha gia angani, nikasema nitaondoka kufanya kazi Dar es Salaam, nitaenda kufanya kazi Kyerwa ili niweze kusemea changamoto wanazopitia wananchi wa jimbo la Kyerwa, changamoto wanazopitia kina mama, changamoto za maji, changamoto za miundombinu. Ndo nikaenda sasa kushiriki katika kinyang'anyiro na nilifanya vizuri katika uchaguzi. Lengo la kushiriki kwenye siasa ni kuwa sauti ya wale ambao hawajakuwa na sauti. Na kuungwa mkono. Mimi naweza ukili kusema mimi ni mbunge wa Kyerwa anayeungwa mkono kipindi chote, na naweza kukiri kusema nimefanya vizuri. Na ukifanya ranking za bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni mmoja kati ya bunge wanaofanya vizuri. Kwa hiyo kufanya kwangu vizuri kumenipelekea kuungwa mkono na wananchi wangu. Ninapata uungwaji mkono, ninapata ushirikiano katika utendaji wa kazi zangu. Nadhani hayo ndio mafanikio makubwa ninaweza kujivunia nayo kwenye siasa.
Ni kweli kwamba ninyi wa bunge 19 kipindi kile mlikuwa wasaliti?
Hapana. Tungekuwa wasaliti pengine chama kilienda mahakamani, sitaki kuongelea details. Chama kilienda mahakamani, lakini pia maamuzi ya kesi tuliyoyaona, tuliyaona wote tuliona. Nadhani nisiongelee zaidi. Mahakama ilitoa ruling ambayo ruling ya mahakama kwa ambaye hakuwahi kuipata atafute mahakama ilisema nini, na sisi ndio maana tulienda mahakamani kutafuta haki yetu mahakamani. Lakini kingine ninachokijua, hakuna mtu anaweza kufoji akawa mbunge. Kama ni rahisi basi kila mtu aende basi bungeni tuone. Kwa hiyo sio rahisi, ni shutuma ambazo zilikuwa hazina msingi. Nadhani kilikuwa ni kipindi kigumu. Sio kwetu tu, lakini pia kwa Chadema na wanachama wa Chadema na Watanzania wote kwa ujumla. Ukitafuta, narudi pale pale, ukitafuta changamoto wanayopitia wanawake katika siasa, huo nao ni mfano. Unaweza kuangalia sisi tulitukanwa mara ngapi, tuliitwa wasaliti mara ngapi, tuliwekewa vikao vya kutudhuru mwili mara ngapi, na haya yote yanakuja kwa sababu sisi ni wanawake. Pengine wangekuwa wanaume, maamuzi yangekuwa mengine na treatment zingekuwa tofauti.
Na huo ndio wito naotoa kwamba wanawake ni wajasiri katika siasa, wanawake ni waaminifu katika wapiga kura, wanawake ni watu ambao ukimtuma anatumika, akiahidi anatekeleza.
Okay.
Na watu na wananchi wanaonisikiliza waone kila sababu ya kuwaunga mkono wagombea wanawake, kwa sababu ni watu ambao ni majasiri na ni watu ambao wanatumika na ni watu waaminifu.
Tujivunie nini kutoka kwako hasa kwa upande wa wananchi wa jimbo la Kyerwa, na ukizingatia kwamba ni mwanamke pekee ambaye umethubutu kama ulivyosema, lakini kwa bahati mbaya haujapata nafasi ya kuchaguliwa na wananchi kwa sababu mbalimbali. Una kitu cha kujivunia kwa Kyerwa?
Yako mengi. Moja kati ya kauli mbiu ilikuwa ni wakati wa Kyerwa kusikika. Nadiriki kusema mimi nimeipaisha Kyerwa kwa nyanza zake, kwa dimension zake, kwa vijiji vyake, kwa kata zote. Tukianza Kyerwa, Kyerwa ilikuwa haisikiki. Kyerwa watu walikuwa wajui Kyerwa ni wapi. Leo ukitaja mtu yoyote, ukitaja Kyerwa, andika kwenye mtandao. Ukitaja Kyerwa majina yangu atakuja na Kyerwa yote itakuja. Nimetaja Kyerwa kuanzia Kitega, nani aliwahi kutaja Kitega? Nimetaja Kyerwa kuja mpaka Murongo na vijiji vyake na vitongoji vyake. Nimetaja Kyerwa kuanzia kata ya Itera kwa maana ya Chanya. Kwa hiyo nimeweza kuitaja Kyerwa yote, nimeweza kuieleza dunia. Changamoto tunazopitia zinaweza zikawa hazijapatiwa ufumbuzi. Mimi kama mbunge kazi yangu ni kusema, na nimesema kweli. Ufumbuzi sasa unabaki kwa serikali, na ahadi yangu ilikuwa ni lazima Kyerwa isikike.
Okay.
Ninaweza kusema na kupiga kifua nikasema kweli Kyerwa ilisikika. Na huo ni mwanzo tu. Tukipata nafasi ya pili tutafanya mengi zaidi. Ahadi nilizoziahidi kwa nafasi yangu kama mbunge, kwa kipato changu kama mbunge, zimeweza kutekelezeka. Lakini pia kwa upande wa serikali imekuwa na maneno mengi tu, tutafanya, tutafanya, tutafanya. Ni kazi yetu kuendelea kupush, kwa sababu serikali inafanya kwa mujibu wa inavyokusanya kodi. Na mimi nimekuwa nikisisitiza hawa watu wanalipa kodi, lakini pia wilaya yetu ni wilaya ya kimkakati, ni wilaya ambayo imezungukwa na Uganda, ni wilaya ambayo imezungukwa na Rwanda, ni wilaya ambayo kama inaunganishwa na miundombinu itakuwa ni kichocheo cha mapato ya nchi kupitia hii mipaka yake. Ukienda upande wa Murongo, sisi tulikuwa na mradi wa ujenzi wa masoko ya kimkakati, nimewapigania sana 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 sana, na leo yanajengwa. Kukamilika kwa wale masoko inatuunganisha na Uganda moja kwa moja. Tukifanya biashara ya kahawa, tukifanya biashara ya ndizi, tukiwauzia Waganda. Ukienda upande wa Murongo utaona kwamba upande wa Uganda wa Kikagati umeendelea vizuri sana, lakini upande wa wetu wa Tanzania umedorora. Hayo ni mambo ambayo nimeyasema zaidi zaidi. Lakini ukienda kwenye kata ya Songambele pale kuna bandari. Ni wakati wa Kyerwa kusikika. Kusikika tu haitoshi, isikike na iletewe maendeleo. Nafasi ya pili nikipata ya kuwa mbunge, tumeshaifungua Kyerwa. Sasa tunaenda kupambana maendeleo yaje. Hakutakalika mle bungeni. Kama ni maji safi na salama, tumeahidiwa vya kutosha. Uzuri na record, uzuri na clip na kila kitu. Tunaenda kusimama juu ya meza. Maji yaletwe, au kama yaletwe tuambiwe kitu kingine mbadala. Nimekuwa nikisema maji yanaweza kutoka mto Kagera yakaletwa mpaka Tabora, maji yanakuja Dodoma ambayo ni zaidi ya kilomita, niseme zaidi ya kilomita 600. Maji yanashindwa nini kutoka ziwa Victoria yakaletwa Kyerwa, yakaletwa Karagwe ambayo ni kilomita 80. Kwa ni vitu ambavyo mimi havikubaliki kwenye akili yangu. Lakini sio hiyo tu. Sisi tuna mto Kagera. Unaweza ukaenda kwenye yani zile kata zinazopita kando kando ya mto Kagera, ambao tunaongelea kata ya Kibale, tunakuja hapa kata ya Murongo, tunakuja hapa kwenye kata ya na kata nyingine Bugomora na nyingine. Unaona kata zina changamoto kubwa ya maji wakati ziko kando kando ya mto Kagera. Kwa hiyo habari za kulia na serikali zitaendelea kuwepo, lakini tutafanya maandiko ya miradi kwa ajili ya kuvutia sasa wawekezaji, kuomba hata nje, nchi za nje kama zinaweza kutusaidia kuweza kutatua changamoto ya maji. Sio hiyo tu, sisi tuna mvua za kutosha, tuna misimu miwili mpaka mitatu. Katika hayo tunaweza kujenga sasa, tunaweza kujenga kwa maana kama mabwawa, kama sio mabwawa basi tunaweza kujenga visima vikubwa kwa ajili ya kutunza maji, na hayo maji yakaweza kupambiwa yakaenda kwenye baadhi ya vijiji na kata. Hayo ni mawazo nimekuwa nikiyasema bungeni, lakini ikifikia wakati itabidi tuanze kupambana. Tuna wabunge ambao wanaenda kufanya mikutano, lakini anahutubia watu 10, 15, 20, au watu pekee anaweza kuwahutubia ni anaokuja nao kwenye costa. Tumeona Tumeona maeneo mengine mkutano wa hadhara ukija kufanyika, uwatoe watu kwenye kata fulani, uwapandishe kwenye maroli, uwalete kwenye kata nyingine. Hiyo ni kwa sababu watu hawajawahi kuchaguliwa. Hiyo ni kwa sababu watu hawakubaliki. Kama tukikubaliana na mfumo wa chaguzi ambaye anachaguliwa anayetakika na wananchi, hatutakuwa na hizi changamoto tunaziona. Mimi ni pamoja na wale ninaosema reforms zinahitajika ili tuweze kutiki vizuri.
Okay. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amekubariki ukapata hii nafasi ya kuwa na shule kwa maana ya kutoa huduma kwa wananchi kama ulivyosema.
Siku zinazokuja usoni tutakuja kuwekeza, tutakuja kuweka huduma, kwa sababu shule ni huduma. Hii ni huduma ya jamii. Kwa hiyo ni lengo langu kuleta kitu kama hichi ambacho leo wanapata watoto wa mkoa wa Dodoma na maeneo mengine kilichokuwa bora. Kwa hiyo ni ndoto yangu kwamba na wao watanufaika. Wananufaikaje kwa sasa? Uzoefu utakaopatikana hapa tutaupeleka katika kuanzisha na kuendeleza kilichokuwa bora. Utakumbuka miaka hiyo, nakumbuka kwenye wilaya zetu, sehemu pekee uliokuwa unaweza kupata elimu bora ni kumpeleka mtoto kwenye nchi ya jirani. Lakini leo nakuhakikishia kwa elimu tunazotoa kwenye shule kama hii, uhitaji mtoto kumpeleka Uganda. Kwa hiyo naamini muda sio mrefu tutakuwa pia na huduma za boarding, huduma za kulala. Kwa hiyo hata watu wa Kyerwa wanaweza kuwaleta watoto wao katika shule hii, wakaweza kulala, wakahudumiwa vyema mpaka ile likizo itakavyokuja, tutawarudisha watoto wao wakiwa salama.
Kuna fedha yoyote ile ambayo mkazi wa wilaya ya Kyerwa na viunga vyake anaweza kuipata pindi atakapoleta mtoto wake kwenye shule zenu?
Ngoja tusubiri tu, tukiwapata tutaangalia tunawasaidiaje ili waweze kupata elimu iliyo. Na role model wangu hauendi tu kwa mabinti. Role model wangu umeenda kwenye jamii yangu, kwa sababu huwa anapata mrejesho.
Ndio.
Naambia dada, tunatamani sana, tunaendelea kujifunza kutoka kwako namna ambavyo umepambana kufikia hapa. Nataka kukumbusha tu, sisi ni mabinti ambao tumezaliwa vijijini na tumekulia vijijini. Kwa hiyo tumepata fursa za elimu tukazitumia. Kwa hiyo wito wangu wa kwanza, binti wa kike au wa kiume, ukipata fursa ya elimu ishikilie. Ukombozi wetu ni katika elimu tu. Pengine elimu nisingeipata leo, tungekuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo ukipata fursa ya elimu usiache elimu iende kokote. Walioniunga mkono sana, pengine nisingefikia hapa bila wao. Sio tu wazazi, unajua wakati mwingine hausaidiwi wazazi tu. Mtoto analelewa, mtoto ni wa jamii. Na pengine hicho ndicho tunachokifundisha hapa shuleni. Mtoto anapasa kujua yeye anapasa kuiheshimu jamii. Mtoto anapasa kujua mzazi sio baba na mama tu, mzazi ni yeyote anayekulea. Kwa hiyo hayo ndo makuzi, hiyo ndo support niliyoipata. Sisi wakati ule unatoka Kyerwa unakuja Dar es Salaam, unatoka Kyerwa unakuja Morogoro kusoma ambako mimi ndo nilisoma advance. Unatoka kokote unakuja huku, pengine una hata mzazi, lakini mtu unayemuona mkubwa au, ninaamini nitafanya vizuri kuliko wakati mwingine yote, kwa sababu mengi ambayo yalipaswa kufanyika tumeyafanya, ambayo ni pamoja na kuitangaza Kyerwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa kwenye pakeji yangu kama mgombea wa ubunge nimeweza kuvifanya kwa uaminifu. Kwa hiyo naamini kama tukiweza kupata reforms, tukiweza kupata mazingira mazuri ya kufanya uchaguzi, nitaweza kugombea na kufanya vizuri zaidi.